Jamani, hapa ni Kigali, Rwanda.
Nchi ya amani. Ongea hivyo.
Nimekutana na shabiki wa Yanga hapa.
Ah.
Sasa unaweza ukaona ni namna gani kumbe Yanga ina wanachama wengi na wapenzi wengi. Huyu jamaa ni Mnyarwanda. Tumekutana uwanja wa ndege wa Kigali. Anasema humwambii chochote kuhusu Yanga. Unamuona hapa yuko kwenye uzi wa Yanga tena mpya kabisa huko.
Aha, ni modo.
Unasemaje kuhusu Yanga bana?
Ah, my team is Yanga tangu miaka na miaka, tangu zamani.
Ehe. Eh.
Hii ni timu, sio timu ya Watanzania tu, ni timu ya East Africa, ni timu ya Waafrika, ni timu ya wananchi hii, ni timu ya wa Uganda, ni timu ya nchi yote.
Ehe. Rwanda kuna wapenzi wengi wa Yanga?
Na bosi wa Yanga najua. Hey.
Mimi nilifikiri labda Niyonzima alipoondoka basi na nyie mkuendelea na Yanga.
Sasa na huyu Manara anajua, anakuja hapa kila mwaka, nakuja kutafuta wa nani wa Yanga.
Anajua. Eh. Eh.
Kuzaliwa Yanga.
Ehe. Ehe. Sawa. Kwa hiyo baada ya Niyonzima kuondoka mtuletee mtu mwingine sasa ambaye atacheza vizuri Yanga.
Niyonzima, yes, atakuja.
Haya.
Sijali.
Haya. Sasa muda mfupi ujao tutaondoka kwenda Bujumbura, ngoja na kwenyewe tuangalie kama mashabiki wa Yanga wapo.
Aha. Aha. Wewe bado kidogo.
Eh.
Hii timu sio timu.
Eh. Mm.
Ni timu ya nchi yote.
Mm.
Tukafika Bujumbura ukaona wa Yanga.
Mm.
Yanga ni Yanga. Yes.
Sawa sawa. Haya, asante.
Thank you.
Thank you.